Ikiwa ni 16 Novemba 2024, tunakutana tena ndani ya The Bite of the Weekend. Ni kila siku ya Jumamosi tunakutana hapa kuja kupeana taarifa zote za burudani ambazo zimemake headline for the world week kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, zile ambazo umekuwa umepishana nazo kwa sababu tu ya majukumu yamekuwa mengi, basi usijali kwa sababu Bites of the Weekend inakupatia zile zote ambazo zimeweza kumake headline for the world week ndani na nje ya Tanzania. Nini ambacho kimechukua headline zaidi? Basi usiache kufuatilia Bites of the Weekend ndani ya Gossip Trending Media, ikiwa nami Chris JR, the one and only. Huko mtaani by the way wananiita Agosti. Usiache kunifuata kwenye peji yangu ya Instagram kama Chris Junior Official, lakini pia tuzetu YouTube andika Gossip Trending Media, lakini pia usisahau bana Bites of the Weekend Bites Media. Huko unako kuna mastori kibao ambayo yameweza kuchukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Hope you good kabisa. Tuanzie hapa Tanzania ambako kuna story ambazo zimechukua headline for the whole week kuanzia Monday mpaka Friday. Kuna vitu vingi sana ambavyo ya bana vimeweza kuhappen na vinaweza kukusanua kama ulikuwa bado hujavipata. Usisahau kuachia comment yako, usisahau kusubscribe pia, kwa sababu bana hii taarifa is very confidential kwa wewe ambaye umekuwa umepishana nazo. So tuanzie hapa Tanzania, story ya kwanza kabisa kwenye front page ya bana ya Bites of the Weekend, tunayo story ambayo of course inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Imekuwa ni issue ambayo imemake headline sana kwa wiki hii hapa, na hii mara baada ya kuweza kutoa tuzo za Grammys kwamba wanaoingia kwenye nomination za Grammys. Of course Diamond Platnumz aweza kuwasilisha jina lake katika vipengele tofauti akiwemo best African Music Performance. Pia alipeleka jina lake huko kwa ajili ya kuweza kuwania tuzo hizo, lakini cha kushangaza na story imekuwa kubwa mara baada ya kuweza kutangazwa ya nomination ambazo zinakwenda kuwania kwenye tuzo za Grammys 2025. Bana jina la mtu mzima Diamond Platnumz halijakuwepo, halijaonekana. So bana kumekuwa kuna maswali mengi sana kwa wadau wa burudani. Nini ambacho kimekuwa kinaongelewa zaidi? Nini ambacho kimepelekea Tanzania tusiwe na bana presenter, mtu ambaye of course atatuwakilisha kwenye muziki wa Tanzania huko kwenye tuzo za Grammys? As you know kwamba Diamond Platnumz aliweka mkojo wake wa Komasava ambao umefanya vizuri kinoma noma 2025, 2024, 2024 ambao bana alimpa shavu bana Jason Derulo all the way kutokea pale Unyamwezini Marekani, lakini pia bana na wauni wetu kutokea pale kwa Madiba waliweza kuua ngoma hiyo. Ni ngoma ambayo inaweza kumpelekea Diamond Platnumz kuweza kufikisha bana na kusikika nje zaidi ya mipaka ya Bongo, lakini jambo limekuwa tofauti kwa sababu kitu ambacho Tanzania wengi walikuwa wamekitegemea na kile kitu ambayo kipo bana ndani ya ndoto nyingi sana za mashabiki wa Bongo Flava ni kuona bana Grammys siku moja inaanguka hapa Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia, lakini kitu hicho hakijaweza kutokea. Jambo hilo bana liliweza kumuibua bana mtangazaji wa Wasafi FM anaitwa Hariri Omi. Of course aliandika barua ya wazi moja kwa moja kwa Grammys, kwa Gram ambao ndio waliotoa hizo nomination za wasanii bana kuweza kushiriki katika vipengele hivyo. So ujumbe huo bana ulikuwa umeelekezwa kwa Gram kwamba bana tuwe tunazingatia nchi zingine, sio tunakuwa tunaelekeza bana nguvu na nominations zinakuwa kwenye nchi moja tu. Kwamba ukiangalia kwenye ile nomination unaweza kuona kwamba Nigeria wako kwenye favorite sana, ndio pekee ambao wameweza kuingiza wasanii wengi kwenye vipengele tofauti katika zile issue. Lakini ukifika South Africa pia kuna mawe mengi ambayo yamekuwa yamefanywa, ngoma kama Shwarabamu ya bana zinginezo kibao ambazo zimekuwa zikifanywa. Lakini pia kwa upande wa Tanzania amekuwa mawe mengi sana yamekuwa yanafanyika, lakini kwenye tuzo za Grammys huwa hatuonekani, na hilo jambo ambalo lilifanya mtangazaji Lily Ommy kuweza kufunguka kwamba bana ifike time Grammy wao wanafungua, wana change, sio kwamba nominations zinafanyika kwa upande mmoja. Hiyo ni story ambayo imekuwa imemake headline kwa wiki hii hapa kupitia issue nzima ya Grammys kutokea kwa wale hapa Tanzania, lakini ilikuwa inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz. So bana, issue nyingine ambayo of course imeweza ku make headline for this week ilikuwa ni issue ya Official Zuchu. So bana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe ambao of course uli make headline na kuweza kuacha watu wengi sana midomo wazi. Zuchu aliweza kutangaza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz. So bana, kitu hicho wengi walikuwa wamedai of course ni kama kiki ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, mambo ambayo of course yamekuwa yakitarajiwa kufanyika kwa namna moja au nyingine. So nini ambacho kilikuwa nyuma ya pazia, nini ambacho of course kiliweza kuandikwa na Official Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndo hichi hapa. Mimi naweza nikakusomea kile kilichoandikwa, twenzetu. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, "Hello my good people, After 3 years of dating, me and Nasibu, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it releases. Wishing Simba about the absolute best, asking God people for your endless positive support as my focus now is healing my career. Yours sincerely, Zuchu. Hiyo ni post ambayo ilikuwa imepostiwa na mwanadada kutokea 255 Tanzania, WCB all the way, yanaitwa Zuhura Othman Sudi maarufu kama Zuchu. So aliyatangaza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake Diamond hajaweza kushare kuandika chochote juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa au kimepitishwa na mwanadada kutokea WCB ambaye anafahamika kwa jina la Official Zuchu, ambaye this time around ametangaza ujio wa albamu yake bwana Novemba hii ikiwa 19 bana, asilimia 98 is complete. So bana, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hasa Insta stories, Zuchu ameweza kushare ujumbe kwamba of course atafanyika video launch ya Antena, na Antena yatuambia kwamba hii ni track ambayo inapatikana kwenye new album ambayo inaweza kutoka hivi karibuni, ambao limekuwa ni jambo kila mtu anasubiria kuona hiyo track ambayo inatarajiwa kudondoka hivi karibuni. Nani ambaye atakuwa amehusika? Who will be nominated bana? Nani atakuwa amehusisha kwenye hiyo album? Lakini kupitia tena ukurasa wake wa Instagram Official Zuchu aweza kutuambia kwamba bana, kuna collaboration ya kwake na mwanadada kutokea pale Nigeria ya Miarade. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram akwambia we have nomination glam bana, nomination of the Grammy in our album, kwamba akimaanisha tuna bana msanii wa kwenye nomination kwamba ambaye anawania tuzo ya Best African Music Performance bana kwenye kipengele cha Grammys tunaye kwenye album yetu ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Huyo ni Official Zuchu ambaye of course amekuwa amefanya vizuri sana kwenye kiwanda cha music kutoka hapa Tanzania 245. Bana, tuna achana na hiyo story ya kwake Official Zuchu, tunaingia kwenye story nyingine ambayo of course nayo imemake headline kwa wiki hii hapa. Ni story ambayo inamhusu mtu mzima pale anatokea pale Konde Gang bana, CEO mkurugenzi anaitwa bana Bombo Clat bana, majina yamekuwa ni mengi sana kwake Harmonize TZ. Ya bana, mambo yamekuwa ni mengi sana, wengi wamekuwa wakimuita Tembo na majina mengine kama hayo, lakini ukipitia kwenye hii story ambayo of course imekuwa imemake headline for this week, ilikuwa ni issue ya bana Harmonize kwenda kanisani kuweza kufanyiwa maombezi na Pastor Tony, na ukizingatia Harmonize ni Muslim, ukimaanisha kwamba ni maana kwamba ni Muislamu. So alienda kufanyiwa maombi bana na Pastor Tony kanisani, jambo ambalo lilikuwa limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa wakidai kwamba Harmonize TZ bana is not liable for what, kile kitu ambacho amekuwa akifanya hakiko sawa kabisa, kwa sababu yeye ni Muslim na ameenda kwenda kanisani kuweza kufanyiwa maombi. So mjadala kuwa ni mzito sana. Of course jambo hilo lilimfanya mtu mzima Konde Boy kuweza kuinuka na kwenda kwenye Insta story yake kuweza kuambia kwamba isiwe case kwenda kanisani na kwenda kufanyiwa maombi sio sababu ya mimi kuweza bana kuweza kusahau Uislamu wangu. Kanisani nitaenda sana, na of course kwenda pale kwa sababu ya kwenda kutafuta kiki au kuweza of course kuweza au kwa kusema kwamba nimeweza kulipwa na mchungaji ili kuweza kuonekana kanisani. Hapana, issue nzima ilikuwa ni kwenda kufanyiwa maombi kwa sababu all we know kwamba Mwenyezi Mungu yuko sehemu moja na ni njia tofauti tofauti tuweza kumfikia. Harmonize kukanusha ujumbe huu mara baada ya watu wengi kuonekana of course wakiwa wana jaji sana. Kwake naona sio kesi kabisa. Of course kwa watu wengi walikuwa au wanajaji hiyo issue Harmonize kwenda kanisani while yeye ni Muislamu, lakini akaja kukanusha akasema isiwe kesi bana, sio noma kabisa mimi kuweza kuibuka church na kuweza of course kuendelea na issue ambazo ni same kabisa kwa kuabudu na nini, kwa sababu wote tu tupo chini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiachana na story hiyo bana, tunayo story nyingine ambayo inatokea kwake mtu mzima of course Marioo TZ. Ya bana, Marioo of course ameweza kutangaza ujio wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni na tayari ameshaipa jina. Albamu hiyo bana inaitwa The God Son. Hii inakuwa albamu ya pili ya kwake mtu mzima Bari kutokea pale Bad Nation kutokea hapa Tanzania, na hii inakuwa albamu yake ya pili mara baada ya kuweza kuachia albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa The Kid You Know, ambayo Bana, ilitoka 2022, ilitoka 9 Disemba 2022, yani maana 2022. Kulikuwa kuna mawe mengi sana humo ndani. Of course kulikuwa kuna ngoma inaitwa Siwezi, kulikuwa kuna ngoma inaitwa Lonely, lakini pia kulikuwa kuna ngoma inaitwa Mapenzi, lakini kulikuwa kuna mkwaju ulikuwa unaitwa Hapana, I Miss You, bana, Lagalaga, DRX, Anisamee. Of course kulikuwa kuna ngoma inaitwa Naogopa, Only You, Overdose na zinginezo kibao bana. Lakini pia kulikuwa kuna A-list ya wasanii ambao walikuwa wameweza kushiriki kwenye hiyo albamu ya The Kid You Know ya kwake mtu mzima Bari. Alikuwepo Rayvanny Vanny Boy ambaye pia ni CEO wa Next Level Music. Kibao macho alikuwa amepiga na hiyo kwenye collaboration, ngoma ilikuwa inaitwa I Miss You. So of course ipo Harmonize kutokea pale Konde Gang na ngoma ambayo aliweza kupiga humo ndani ilikuwa Naogopa, moja ya mkwaju ambao ulifanya vizuri na uliachiwa 2022. So bana, lakini pia alikuwepo mtu mzima kutokea pale Kings Music anaitwa Alikiba Muziki, bana, Kings of Music kutokea hapa Tanzania, Alikiba. Lakini alikuwepo mtu mzima anaitwa Rui, bana, alikuwepo Tyler kutokea pale South Africa, alikuwepo Fameica, lakini alikuwepo Jovial kutokea pale Nigeria. Hiyo ni mikwaju ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album ya The Kid You Know kwake mtu mzima Marioo TZ, lakini pia A-list ya wasanii ambao walikuwepo kwenye hiyo album. Lakini pia kulikuwa kuna maproducer ambao waliweza kukamilisha mchongo mzima wa The Kid You Know kuweza kukamilika. Alikuwepo Haba, bana, Haba Process, alikuwepo Zombie S2K, bana, alikuwepo Kimambo, lakini pia huwezi kumsahau Kapipo na Trax. A-list ya maproducer ambao waliweza kushiriki katika kipengele hicho hapo. Of course walikuwa ni wengi sana ambao waliweza kukamilisha mchongo na ukawa umetimia, ikaitwa The Kid You Know. So this time around Marioo amekuja na albamu yake nyingine ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Of course ni Juni, of course November 19 yeah, bana, tuweza kutarajia kupokea albamu hiyo, na tayari ameshatangaza ujio wa albamu hiyo ikiwa na cover yake kabisa. Cover inaitwa The God Son ambayo itakuwa imebeba of course mikwaju hiyo yote ambayo itakuwa inapatikana humu. Nani anaweza kuhusika kwenye hiyo album? Nani ambaye atakuwa kwenye A-list ya wasanii ambayo tunatarajia kutoa albamu hiyo? Nani ambaye atakuwa, of course tunategemea tumuone kwenye album? Ni swali kila mtu ambaye amekuwa akijiuliza. Bana, tuachane na story ya kwake mtu mzima Marioo. E bana, tuje kwenye story ya ambayo inahusiana na mtu mzima Billnass Bilinenga na Nandy. Of course inayo imemake headline kwa siku ya jana, ilikuwa ni Ijumaa mara baada, of course ilikuwa ni Juni 9 au Novemba 19, Novemba 9 ambayo ilikuwa ni birthday ya official Nandy. So bana, of course Billnass aweza kumwahidi Nandy kumpatia gari. So ahadi hiyo bana ameweza kuikamilisha kwa siku ya jana, ambapo tuliona ameweza kumkabidhi gari na imekuwa ni special gift kwake bana Nandy TZ bana. Hiyo ni shout out kwa Billnass Bilinenga bana, kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kushuhudia hiyo jambo, kwa sababu ile ahadi ambayo alikuwa ameweza kumpatia kwamba siku ya birthday yake ataweza kumpatia hiyo gari, of course imeweza kukamilika, ambao this time around bana Billnass na Nandy tayari wana project ambayo iko on trending this time, inaitwa Toto Rimi. Ni moja ya project yao ambayo imefanya vizuri sana bana, miezi hii miwili ambayo imetoka Oktoba hiyo bana. Billnass featuring Nandy inaitwa Toto Rimi, lakini ukija kwa upande wake na Nandy, yeah, of course yupo kwenye collaboration na msanii kutokea pale Konde Gang anaitwa Harmonize TZ. Ngoma inaitwa Usemi Sina ambayo of course this time around ina almost kama views milioni 1.3 huko kwenye mtandao wa YouTube. So shout out kwa Nandy, shout out kwa Billnass, shout out kwa Harmonize TZ kwa support ambayo imekuwa wakionyesha, na hii inakuwa collaboration ya pili mara baada ya kuweza kuachia ya kwanza ambayo inaitwa bana Acha Lizame, na moja ilikuwa track ambayo ilifanya vizuri sana that time na mpaka saa hizi bado inafanya vizuri, hata ukiamua kuisikiliza you keep enjoying the show yo bana. Tunatokea huko kwa Billnass na mzake Nandy, tunavuka moja kwa moja mpaka kwa mtoto anaitwa Ibra TZ ya bana. Ukitaja A-list ya wasanii ambao wamekuja kwa kasi, wamefanya vizuri sana mwaka huu 2024, basi huwezi kumwacha Ibra TZ kutokea pale Konde Gang Shinga bana. Safari yake of course alianzia pale 2024. Of course alianza na ngoma ilikuwa inaitwa Dharau ambayo aweza kumpa shavu bana Harmonize TZ. Bana, ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Dharau na mpaka sasa hizi ina almost views milioni 13, yani kwamba imeweza kutazama mara milioni 13 katika mtandao wa YouTube. So unaweza kuona kwamba ni hits ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024. So bana, baada hapo Harmonize bana Ibra TZ akasema isiwe case, isiwe noma, isiwe case, kwa sababu tunayo mawe mengi ya kuyafanya, tutafanya mengi mno, tutafanya maajabu mengi sana ambayo of course mtafurahia na mtasema yes, this is what we was waiting. Lakini ilikuwa ni Septemba 7 of course mwaka 2024, Ibra TZ aliweza kusema I am not done 2024, akimaanisha kwamba sijamaliza mwaka 2024. Na of course unaweza experience kwamba kile kitu ambacho alikuwa amekiandika Septemba 7 ni hichi ambacho tunakiona sasa hivi, kwa sababu Ibra TZ amekuwa ni msanii ambaye anachia mawe after mawe na ngoma ni kila siku zinakuwa zinadondoka, either ni collaboration au single. So baada ya kuachia Dharau ambayo alikuwa na Harmonize TZ, baada hapo aliachia ngoma inaitwa Mchuchu, nayo inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, lakini pia anaweza kupiga collaboration na Billnass, lakini pia na Whozu ya bana, ngoma inaitwa Tubariki, nayo ilikuwa ni hits kinoma noma kwa upande huu mwaka 2024. Maana baada hapo kulikuwa kuna utata kidogo kati ya Ibra TZ of course na Dayo. Nani ni kings of this generation? Nani ni king of hii generation ambayo inakuwa sasa hivi? Kwa ubishi huo bana unaweza kukatwa kiu na ngoma ilikuwa inaitwa Nipo Single. Ni moja ya track ambayo of course iliweza kufanyiwa na watu hawa wawili Ibra TZ lakini na Dayo. Nani ambaye alikuwa amemfunika mwenzake? Nani ambaye alikuwa ameua? So hilo mimi nakuachia wewe ambaye unakuwa unasikiliza au unanifuatilia kupitia bana Bites of the Weekend. As you know kwamba hizi ni zile bites bites bana, taarifa za burudani na data data kibao ambazo zitakuwa unazipata hapa kila siku za weekend bana, unakuwa unapata taarifa kama hizi. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na sisi. Lakini ngoma nyingine bana ilikuwa inaitwa Tangazo, hapa aliweza kupewa shavu na bana Kontawa Tawa ya bana, ngoma inaitwa Tangazo, moja ya ngoma ambayo Ibra TZ by the way alipita naye kinoma, alikuja kuua mle ndani. So unaweza kuona kwamba Ibra mwaka huu 2024 amekuja na moto ambao of course ni wa gesi, moto wake hauzimiki, yani kama vile gari limewaka. Lakini baada hapo tukaona sio case, tukasema sio mbaya, huenda mwanetu mwaka huu kweli kapania, akaingia kwenye collaboration inaitwa Wivu. Humo ndani yuko na DJ Combat, lakini yuko DJ Mushizo, ngoma inaitwa Wivu. Ni moja ya track ambayo inafanya vizuri kinoma this time around kupitia huko mtaani, lakini kupitia kwenye platform zote ambazo bana zimekuwa zikihusika moja kwa moja kuja kusambaza music. Ngoma ya Wivu ni remix ambayo iliweza kufanyiwa na DJ Combat na Mushizo, lakini baadaye iliweza kufanyiwa of course iliweza kufanyiwa remix na Ibra TZ, lakini pia na Baddest 47, lakini na DJ Mushizo, ndo ngoma hiyo inaitwa Wivu. Lakini by the way ya kuishia hapo, Ibra TZ ameingia kwenye ngoma inaitwa Kariakoo ya bana, humo ndani yupo Jinako Walawala, yupo bana mtu mzima anaitwa Jaiva Maua Sama bana, wameweza kupitia kuachia ngoma inaitwa Kariakoo. Lakini ukiachana na hiyo issue ya Kariakoo, of course tumeweza kuona leo kwamba leo 16 kumeweza kutokea majanga katika bana jiji la Dar es Salaam ambako of course Kariakoo kumeweza kutokea kidogo kwa tafulani, maana kumekuwa kuna issue ambayo imeweza kutokea ni bana, mara baada ya jumba kuweza kuporomoka, gorofa kuweza kuanguka pale katika bana maeneo ya Kariakoo. So bana, taarifa zinasema kwamba mmoja tayari ameshapotea huku wengine wakiendelea kutolewa na kusaidiwa zaidi. So tuendelee kuombea ambao of course wameendelea kupata matatizo na mji wa Dar es Salaam, hasa Kariakoo iweze kurudi sahihi, iweze kurudi katika wakati ambao kila moja alikuwa anategemea. So bana, ambao wamepata majeruhi tuendelee kuombea zaidi ili aweze kurejea katika afya zao na aweze kurudi katika hali ya kawaida ili kuweza kuendelea na biashara. So bana, baada ya kuweza issue hiyo ya Kariakoo kuweza kutokea, jambo hilo liweza kumibua msanii bana Maua Sama bana kuweza kutoa pole bana, salamu za pole Kariakoo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Maua Sama aliposti picha ile cover ya wimbo wa Kariakoo ambayo iko Jinako bana Ibra TZ, lakini pia kuna Jaiva. So Kwenye hiyo posti Maua Sama ameandika hivi: kwa niaba ya rafiki zangu Jinako, Ibra na Jaiva, nawatakia pole wafanyabiashara wenzangu ebana wa Kariakoo kufuatia tukio la kuanguka kwa jengo na kusababisha maafa kwa watu na biashara zao. Mungu awape nguvu waokoaji na majeruhi. So hii ni salamu za pole ambazo zimetolewa na Maua Sama bana, ukizingatia Maua Sama these days before bana alikuwa ameachia ngoma inaitwa Kariakoo. So bana, ukiachana na hiyo issue ya Kariakoo, Ibra TZ tena tumeweza kumuona kwenye ngoma ambayo of course imetoka wiki hii hapa inaitwa Hakunaga. Yupo na moja ya artist ambaye anafanya vizuri kutokea hapa Tanzania, kutokea pale Kings Music, inaitwa Vanilla. Kwenye Bites of the Weekend ni ngoma ambayo imefanya vizuri kinoma na imeweza kumake headline na imeweza kuweka rekodi ambayo of course Audiomack haijawahi experience kabisa, kwa sababu imeweza kufikisha almost zile streams kwa maana play of course milioni 100 kwa masaa 8 tu. So unaweza kwamba watu walikuwa wanasubiria na walikuwa na kiu ya kupata hii ngoma ya kwake Ibra TZ, lakini pia na Vanilla. So this how tunatakiwa kufungua mipaka zaidi kwenye ishu nzima ya kufanya burudani, kwa sababu tuna collaboration nyingi ambazo tunatakiwa kuzifanya, lakini tumezificha na kuzikalia. So let's kwenye Bites of the Weekend bana, story bado zipo ni nyingi sana, so keep enjoying, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Twenzetu pale Instagram ni follow kama Chris Junior Official, lakini twenzetu TikTok andika Chris Junior Official, lakini huko kwingine kila sehemu ni Chris Junior Official, lakini upande wa Bites Media njoo pale bana YouTube andika Bites Media unaweza kutupa.